Ataondoka kwa muda. Kwa hiyo shetani ndio maana ameitwa mjaribu. Yaani bila kushuhudia ulivyomshinda, atakurudia atafute kushinda. Kwa hiyo unaposhuhudia juu ya ushindi uliopata katika jaribu lolote kwenye maisha yako, muujiza wote uliokutokea, unaweka moto au mawe ya moto kwenye kichwa cha maadui zako. Nisaidie kusema amen. Ni nyundo juu ya kichwa cha ibilisi na pia ni utukufu kwa Mungu. Ndio maana Biblia imeandikwa, huu ni ushuhuda. Walioanguka na walioshinda wote wameandikwa humu. Kwa hiyo bado Biblia inaendelea kuandikwa, japo hatuunganishi hizo kurasa humu, lakini tunaandika katika ulimwengu wa roho na kwenye uso wa wanadamu historia au ushuhuda kwa ulimwengu. Haleluya! Ndio maana kila siku nikisimama mbele yenu nasema naweka alama duniani, manake naacha historia. Nisaidie kusema amen. Wangapi wako tayari kuacha historia duniani? Sasa lete hicho kitabu chako hapa, anza kutusomea kwamba nini Mungu amefanya katika maisha yako. Mtu wa mic, mtu wa mic kwa ajili ya ushuhuda. Patie mtumishi wa Mungu Yesu makofi wakati anakuja kumtukuza Mungu. Haleluya. Karibu mtu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namshukuru Mungu na amani moyoni mwangu kwanza.
Una amani moyoni? Tuambie ni nini kimetokea mtumishi wa Mungu.
Tupungiane namna hii kwanza.
Haleluya.
Asante. Mimi kuanzia Jumanne iliyopita kwa kweli nilikuwa katika wakati mgumu sana.
Ndio. Wakati mgumu.
Kwa sababu jambo la kwanza, ile simu yangu niliyokuwa nayo awali kubwa, kutokana na kazi nilizokuwa nikifanya ilitokea bahati mbaya ikadondoka ikavuja wino, nikaweka ndani, nikawa na simu ndogo.
Ikavuja.
Sasa kipindi hicho napiga mahesabu kuwa ni tafute hela nirekebishe ile simu, nikawapata wageni kidogo nyumbani.
Wageni wakaja.
Sasa
Jaribu likaanza.
bahati mbaya sijui ilikuwaje, naye mwenzangu alivyochukua hiyo simu, sijui hata ilidondoshaje. Yaani nikajikuta tu ile kubwa.
Kile kisuswado ile kubwa.
Sijui alidondoshea
Hivi ni kisuswado kiswaswado? Waswahili bwana. Mimi ni Masai bwana. Hebu mgeukie jirani yako mwambie hivi ni kiswaswadu au kiswaswade? Ile ile ikarudia tena kudondoka.
hiyo hiyo kubwa. Sijui alidondoshea kitu kizito ikavunjika kabisa.
Ikapasuka kabisa.
Nikasema hapa sasa acha nitumie tu, yani nipige hesabu za kwanza kununua nyingine. Haya, na hapo bado natumia hii simu ndogo nayo ikafa. Kwa hiyo ni kiswaswadu hicho.
Simu nayo ikafa ndogo. Kiswaswadu.
Nikajikuta kwenye wakati mgumu sana yani.
Hebu kanisa liniambie. Hivi hilo ni neno la Kiswahili la kweli? Tuje tukasimama mbele ya watoto wa Mungu alafu tukaongea maneno ya mtaani ambayo haijulikani. Haya, yabaki huko mtaani, si tusonge mbele.
Sasa na asilimia kubwa mimi kazi zangu nilikuwa nikipata kwa njia ya simu.
Kwa njia ya simu.
Sasa nikajikuta katika wakati mgumu sana. Yani nikabaki tu, yani nakaa nyumbani, yani hata nikisema nizunguke nazunguka tu, yani sielewi yani nifanye kazi gani.
Wakati mgumu. Ukasononeka.
Kuanzia hiyo siku nikajikuta yani kichwa kinaniuma sana, yani mpaka nikawa nakosa amani yani kwenye nafsi yangu, kwa sababu
Ndio. Mrembo ameondolewa.
baba yangu mwenyewe nilikuwa nikizoea,
Vijana wa kisasa hawa bwana.
awali nilikuwa nimezoea kuwa nikiwa nimekwama naweza nikaenda pale nikaongea naye akanisaidia. Sasa akasema, wewe nikisema niendekeze kukusaidia utalemaa, yani utakuwa wa kunitegemea mimi.
Ni kweli kabisa.
Nikasema hapa sasa nipambane mwenyewe.
Pambana mwanaume.
Kwa kweli nilivyokuja hapa ibadani nilikuwa bado ni mnyonge sana, lakini mpaka sasa hivi yani najikuta nina amani, yani nina amani kwa kweli.
Mnyonge. Ni nini imetokea mpaka ukawa na amani? Tuambie, maana majaribu najua unaposhuhudia tunapata elimu. Ili ninapopitia hata mimi kwenye jaribu la kitu kama hicho au cha aina nyingine lakini cha kuondoa amani, ni nini wewe umefanya ukapata amani mpaka saa hii? Ni nini kimetokea?
Asante. Jambo la kwanza, mtumishi hapa kuna muda alitufundisha somo moja ya kusema kuwa, nahisi wenzangu hapa mnakumbuka alivyosema kuwa fimbo ya Musa, alituelimisha kwa upande kidogo, akasema kuwa fimbo ni silaha.
Ndio.
Na kupitia hayo maombi aliyotufundisha akasema kuwa maombi yako ni silaha.
Ndio.
Na mimi nikatumia maombi Kuondoa ile hofu na ugumu ambao ninao ndani mwangu nikaitumia maombi Yakanisaidia kuirejesha amani ndani mwangu.
Na ile huzuni ya moyoni na msononeko. Ndio, lakini bado hujapata simu.
Kwa kweli simu bado, lakini naamini amani ninayo.
Lakini amani moyoni unayo. Manake kule mbele simu inakuja ukishakuwa na. Hebu mpe Yesu makofi. Ambie jirani yako maombi ni fimbo yako. Saa ya jaribu tumia maombi yako. Bahari iliyokuwa imekaa mbele ya huyu mwanaume na ikamfunika, kawa na majonzi. Baada ya maombi amesikia furaha. Lakini mwanangu, naona katika mikono yako kuna pepo la uharibifu. Hebu nyoosha mikono yako hivi mbele. Wewe unaona, lakini inatakiwa uwe na macho ya rohoni ili uone. Uanze kuombea mikono yako. Pokea hiyo mic. Pokea hiyo mic. Endelea kufanya hivi mkono wako. Kila kitu ambacho kinaharibiwa ni kile ambacho kimetoka katika mikono yako. Sasa adui akiwepo kwenye mikono yako, unakuta mharibifu. Ukiingia jikoni vitu vinapasuka. Ukishika kitu chochote unashtukia kimeanguka. Ukifanya kitu chochote unakuta huku mbele kinaharibika. Biashara, kazi, mipango unakuta inaharibika. Na ukijiuliza kitu gani kimeharibu hujui. Kumbe adui anakuja ananing'inia kwenye mikono. Fanya hivi mikono yako, anza kuisigina kama anza kuisigina, funika macho.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa John Fabian Mfoi. Tafadhali hapo ulipokaa mwangalie mke wangu na wadogo zangu wanatabasamu, maana Bwana ametutendea.
Hebu wapunge mikono, mke wake na wadogo zake wanatabasamu. Wapunge mikono tuwaone. Kwa Yesu makofi kwa ajili ya hiyo familia.
Haleluya. Kwanza mpaka leo anashangaa ilikuwaje hujatoa leo ushuhuda Jumapili? Nikamwambia sijapata nafasi kumshuhudia Mungu Jumapili iliyopita.
Yes.
Kwamba katikati ya moto mkali, katikati ya moto mkali nikachomoka.
Leo ndio imekuwa kibali. Ukachomoka.
Yes, namshukuru sana Mungu. Namshukuru Mungu pia kwa sababu ninafanya kazi na namuomba Mungu na namuona, naona matokeo ya kazi yangu.
Amen.
Kwanza naanza na ushuhuda wa sasa hivi mpya mpya. Ushuhuda mpya mpya wa wiki hii siku ya Ijumaa tulipokea simu kutoka manispaa. Tukaambiwa bwana, siku ya Jumatatu tunawapa fursa, kuna maonesho ya vijana kitaifa yanafanyikia Mbeya. Kwa hiyo tunaomba kwenye timu yako atuje kijana mmoja wa media aende akatuwakilishe kule, ambaye serikali itamlipia kila kitu, yeye aende na vifaa na arudi na ushindi. Kata ya Wazo amemwamini Mekaville, aende Mbeya, aende Mbeya na furaha.
Yesu makofi ya shangwe. Mekaville uko humu ndani? Hebu simama unyoshe mikono kanisa likuone. Unaona huyo ni shujaa ndani ya kampuni ya huyu mwanaume.
Amechaguliwa.
Unstoppable speed ya kweli. Nisaidie kusema amen.
Amen. Amen. Namshukuru sana Mungu kwa sababu hiyo, na safari yake ni Jumatatu. Anakaa kwenye maonyesho yanayotakiwa arudi na tuzo ni ya siku mpaka tarehe 14.
Mpaka tarehe 14. Mwanaume arudi na tuzo.
Yes, kwa hatujui itakuwaje, lakini tumeambiwa tufunge vitu vizuri, aende akaonyeshe, aende akashindanishe.
Ndio.
Lakini namshukuru Mungu, kila hatua tunayopiga tunamuona Mungu.
Amen.
Wakati tunawaza tutaoneshaje kazi zetu zile zinazotoka hapa kwa hapa, tukajana jioni tukapata mlango mwingine, Mungu akatufungulia, tukajifunza, tukapata elimu, na sasa hivi tuna uwezo tu sisi wa kufanya kazi zetu tukiwa pale pale na zinaonekana popote duniani kwa kutumia QR, tuna scan code sasa hivi.
Ndio. Pale pale ofisini. Ndio, ndio.
Nimeongea kwa Kiingereza, tuna scan code. Kwa hiyo popote unapokuwa kwenye kazi yako, si una scan kazi yako unaipata hapo hapo.
Kuscan code.
Hiyo ni elimu ambayo tunamshukuru Mungu ametuletea siku ya jana.
Ndio, ndio.
Lakini pia
Amen. Pe Yesu makofi kwa ajili ya hiyo elimu jamani.
kwenye hii madhabahu ni madhabahu ya unstoppable speed. Hallelujah.
Mwambie jirani yako Yerusalemu
Unstoppable.
ni madhabahu isiyosimama inatembea. Haleluya. Mwambie kwa sauti ni madhabahu inayotembea.
Amen. Jumapili iliyopita tulikuwa tumeanza kuapply kazi.
Ndio.
Tuliapply kazi nyingi sana, lakini nashukuru Jumapili iliyopita tumepata tenda Morogoro, na tukiwa tunasema nyinyi wenyeji wa Morogoro, tulisema ndio.
Nyingi.
Tukasema sisi kule tuna baba yetu mchungaji yupo kule anashughulika na masuala ya uchimbaji.
Ndio. Na mngenipigia simu ningesema yes.
Yes, tunamshukuru Mungu.
Tuko mpaka kwenye milima ya Morogoro.
Yaani tukaonekana sisi ni wenyeji na kule mnafanya huduma, tukasema na hata ulinzi kule tunaenda kufungua kwa sababu hata wao tutakwenda kuwahudumia pia.
Ndio.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu katika uwanja wa nane nane, kwenye uwanja ambao unafanyika maonyesho ya nane nane, tumepata frame za kusimamia ulinzi ambazo ofisi za serikali za Wizara ya Kilimo.
Ndio.
Kwa Kwa hiyo ina maana namshukuru Mungu kwa viwango ambavyo tumeanzia. Sasa tunakwenda kufanya kazi na Wizara ya Kilimo.
Ndio. Mpe Yesu makofi kwa viwango hivyo.
Yaani kuna namna
Haleluya.
Haikutokea tu bahati mbaya.
Sio rahisi.
Haikutokea tu kwa sababu labda sijui anajua kutafuta kazi. Haikutokea hivyo, ni muda ambao Mungu alitaka itokee hivyo. Ni Mungu ambaye amechagua iwe hivyo.
Amen.
Nisiwe mwongo, ninamshukuru sana Mungu na namuona Mungu akinitendea.
Amen.
Namwambia Mungu azidi kunipa nafasi ya kumtumikia kila siku, nimtumikie mimi na vile ambavyo vinanizunguka nitamtumikia navyo.
Ndio. Ndio. Amen.
Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya familia, kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya Jerusalem. Kila wakati ninapokuwa niko kwenye maombi namuona Mungu. Yaani nisiwe mwongo, namuona Mungu yani. Kuna namna.
Unamuona Mungu.
Yes, kuna namna namuona Mungu akinitendea, na kuna wakati sijui hata nafikaje kule, lakini najikuta tayari nimeshafika, nimepata connection. Haya ni maombi nahitaji kutoka kwenu ya kwamba Bwana anifungulie mlango mkubwa ambao umekuja mbele wa Wizara ya Uchukuzi. Mimi sijui maana yake, nimejifunza baada ya kujua Wizara ya Uchukuzi. Kumbe ndo kwenye SGR, kumbe ndo kwenye uwanja wa ndege, kwenye reli, kwenye mabasi. Huko tumekutana na watu ambao tunawahudumia ulinzi, na wenyewe kumbe ndio wenye hizo nyadhifa za kushika huko.
Ndio.
Kwa namna ya huduma bora na kuwaambia tumeokoka, ikatupa kibali kingine tena kutuambia tutafanya jambo kwenye hilo.
Amen.
Namshukuru sana Mungu.
Pe Yesu makofi ya shangwe.
Namshukuru sana Mungu. Kwa spidi ambayo tunayo, mimi ukiniuliza ilikuwaje sijui, lakini mimi ndo eti kampuni ya AJ Plus ndio inamlinda, anaitwa nani huyu John Heche. Unajua kuna saa unajishtukia hata kusema eti ile mwenyekiti wa Chadema. Tumepata kibali cha kulinda nyumbani kwake.
Mwenyekiti msaidizi wa Chadema.
Tumepata kibali cha kulinda nyumbani kwake. Yaani unajikuta kuna wakati unapita haujui umefikaje, haujui umeendaje, lakini ni namna tu ambavyo Mungu anatukutanisha nao.
Amen.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu maana milango inafunguka kila wakati. Na naomba maombi kwa ajili ya hizi huduma zingine ambazo zinataka kufanyika zifanyike na zisiishie njiani.
Amen. Hebu mpe Yesu makofi kwa ajili ya ushuhuda huyu mwanaume. Sasa kuna mambo mawili nitakwambia mwanangu. Ninaona kweli hizo connection. Unajuaga ukiangusha jiwe kwenye maji, yale mawimbi yanaposambaa, unapoongea ndio naona hizo connection zinasambaa, yani ni kama mawimbi yanayosambaa baharini. Kitu tu utakachokifanya kwa sababu ya hiyo kibali ambayo imetoka kwa Mungu, uwe mwaminifu. Usitusahau. Kanisa, hebu tumwambie mwanaume asitusahau. Wanaume wako humu ndani wanahitaji ulinzi, wanahitaji kazi, mabinti wanahitaji kazi, kampuni inapopanuka asitusahau, si ndio jamani? La pili, uwe mwaminifu. Unapokaa na hao wanaume wa serikali, wa kimungu, kanisani, uwe mwaminifu. Ukisimamia hiyo, kuwakumbuka hawa ndugu zako Jerusalemu, alafu ukiwa mwaminifu utaenda kushangaa zaidi ya unavyoshangaa sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba niongee kwa ufupi kidogo.
Tuambie jina lako wakujue, kuna wageni humu ndani.
Amen. Kwa majina naitwa Ibrahim Elias Mchau.
Ndio Ibrahim.
Ni CEO wa kampuni ya More Than Smart, ambayo
Ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya nini?
More Than Smart.
Hebu kanisa tuseme ili tukariri jamani. More than. Inua mkono sema ubarikiwe kwa jina la Yesu. Karibu.
Amen. Ni kampuni ambayo imezaliwa hapa hapa kanisani.
Imezaliwa kwenye hii madhabahu.
Amen.
Yerusalemu. Na wengine wanaendelea kuzaliwa unajua. Yo.
Amen. Nipende kumshukuru Mungu sana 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 kwa kibali ambacho anazidi kunifungulia na baraka ambazo nazidi kuziona kupitia madhabahu hii.
Mshukuru Mungu. Amina. Amina. Amina.
Niseme tu kwenye hii madhabahu kuna majibu ya kila mmoja.
Ndio. Umesikia hiyo jamani? Ili usichelewe kwenye ibada na usiache kuja kwenye maombi, uende na kibali chako ufanikiwe.
Mimi nina shuhuda mbili ambazo Mungu amezitenda.
Mbili. Tuambie mtumishi wa Mungu.
Shuhuda ya kwanza, wiki kama mbili zilizopita, kidogo nyumbani mambo hayakuwa vizuri kifedha.
Hayakuwa yamekaa sawa.
Hayakuwa vizuri sana. Lakini nakumbuka ilikuwa ni siku ya Ijumaa ambayo kwanza toka asubuhi mke wangu alikuwa ni mzito sana toka ameamka na nini.
Ndio.
Ilikuwa ni siku yake ya kufanya usafi kanisani.
Ndio.
Amen.
Amina.
Kukawa kuna baadhi ya changamoto zilipita, lakini Mungu ni mwema, Alifika.
Ni mwema.
Alifika akafanya. Lakini toka alipofanya, Mungu alifungua njia.
Ndio. Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Wewe jirani yako ukijihimu kwa mambo ya Mungu, Mungu anajihimu kwa mambo yako. Sijasikia, sijasikia. Waambie ukijihimu kwa mambo ya Mungu, Mungu atajihimu kwa mambo yako.
Kiukweli ile Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili nilishindwa kuja ibadani.
Ulishindwa kuja.
Nilizidiwa na kazi.
Umezidiwa na wateja. Ai.
Kiukweli namshukuru Mungu sana.
Amina.
Kwa baraka. Na jambo la pili, siku ya Jumapili iliyopita nilikuwa na safari ya kwenda Dodoma kikazi.
Ndio.
Na nilimshirikisha baba yangu akaniombea. Namshukuru Mungu sana, nilifika salama na Mungu alifungua njia, nilipata kibali mara mbili ya vile ambavyo nilitegemea.
Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Wamama ni wachoyo wa vigelegele. Hebu wamama wapige vigelegele kwa pamoja. Wow. Amen. Si unasikia raha yao wanaposhangilia. Ni kitu kingine kitamu kwa kweli.
Namshukuru Mungu nilifika salama.
Ndio.
Na Mungu alitenda. Ndio. Na nimerudi salama.
Amen.
Namshukuru Mungu sana sana kwa hilo.
Amina, amina. Na ufanikiwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Japo hayo magumu ambayo unayaonaona ni kwa sababu ya nyota inayong'aa. Unajua wangapi wameonaga wakati wa mvua ukiwasha taa wakati kuna mbayuwayu wengi? Wangapi wameona wanavyoshambulia kwenye balbu? Hebu inua mkono juu. Sasa katika ulimwengu wa roho mashambulizi yanakuja kama zile mbayuwayu kwa sababu ya ile taa inayong'aa gizani. Wakati wa baraka, wakati wa mvua, wakati wa majani mabichi kuota, wakati ya madimbwi madogo madogo ya maji, wakati mvua imenyesha inatunga madimbwi madimbwi na uoto wa kijani unaota, wanazaliwa mbayuwayu. Sasa katika ulimwengu wa roho taa inayong'aa manake ni nyota yako inang'aa kama ile balbu. Sasa maadui hawapendi, wanakuja wakitaka kupiga ile balbu, manake wanapambana na ile taa inayowaka ndani yako.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninawapenda. Haleluya. Mimi mahali hapa ni nyumbani. Kuna vitu bado sijavipata, nimekanyaga hapa, najua nitavipata. Haleluya. Na itakuwa nimekanyaga hapa, lazima kuna kitu kitakuwa tu. Na niko tayari hapa muda wote, saa yoyote. Haleluya. Yaani mahali hapa akinipigia simu kwamba tumishi, tamani kesho tufanye hiki, huwa siangalii nyuma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni ratiba nyingine huwa navunja kwanza, natangulia nikanyage hapa kwa sababu naelewa neema ya mahali hapa. Haleluya. Ninamuelewa mtumishi wa mahali hapa, naomba muelewe zaidi.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yaani muelewe zaidi mchungaji wa mahali hapa, baba yetu bishop wa mahali hapa, muelewe zaidi.
Amen.
Mimi naona kitu kikubwa kwake, ndio maana nakanyaga hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimeongozana na kijana wangu Onesmo. Haleluya.
Amen.
Hebu simama, salimia kanisa. Pita mbele. Haleluya. Mpe mic. Jitambulishe.
Shikamoo. Kwa majina naitwa Onesmo Fadma Mtega. Natokea hapo Ukonga.
Amen. Haleluya. Haleluya. Kuna wakati nikawa nimeambiwa niwe nalala kanisani. Yaani nilala kanisani mwezi huu mmoja. Naenda nyumbani nakula ila nikiaga familia kwamba mimi naenda kulala kanisani, huyo mtoto anasema tunaenda na mimi baba.
Amen.
Mama anasema kuna mbu, hapana, rudi. Mtoto analia, tulilala naye muda wote kanisani.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nikajua Mungu ameweka kitu ndani yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa naomba familia yangu inawasalimia na kanisa linawasalimia.
Amina.
Ninachokiona mahali hapa, naomba wanakwaya nyosha mikono juu, wanakwaya, waimbaji. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba kabla sijaendelea niongee hiki. Tunahitaji kuona kwaya ya kimataifa mahali hapa.
Amen.
Tunahitaji kuona kwaya ya kimataifa.
Amina.
Kama tumeona waimbaji wa kimataifa, basi kuna kwaya za kimataifa.
Ya kimataifa.
Na nyie muwe wa mojawapo wa kwaya za kimataifa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Tutapata kibali, inabidi tunataka kwaya iende viwango vya juu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mimi ni mwalimu, nilikuwa mwalimu wa kwaya muda mrefu. Saizi nimeacha kanisani, kuna barua 4 zitasomwa leo. Hawakai pale kanisani, wanaenda kuhubiri huku na huku.
Huko.
Kwa hiyo kwaya inahubiri kuliko kawaida.
Amina.
Yaani wewe mwimbaji ukija hapa mkiwa watu watano, mkajiunga kwenye kikundi cha kwaya, mkarekodi nyimbo, mkashuti video, mkarusha kwenye mitandao, mkaanza kutangaza Yerusalemu, watasema hawa watu wanapatikana wapi? Hawa watu wako wapi? Hawa watu. Kwa hiyo kwaya tu inaweza ikaleta watu 100 au mamia kwa ajili ya kumtukuza Mungu.
Amen.
Kwa hiyo Mungu awabariki.
Amen.
Mimi naona kuna kwaya hapa, na mimi pia nitakuwa mmoja wapo mahali hapa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tujipange, tutafundisha nyimbo, tutaenda studio, tuanze kutoka, tusikae hapa. Ukikaa hapa, Biblia inasema hivi, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe.
Injili kiumbe.
Sasa wewe Dar es Salaam hapa umezunguka wapi? Niambie. Biblia imesema ulimwengu. Hii kata yako umezunguka wapi? Yaani kata. Kufikia ulimwengu utatumia muda gani? Kwa hiyo lazima upige hesabu kwamba Biblia imesema ulimwengu. Mimi katika ulimwengu kata moja au jirani zangu wanaelewa kwamba mimi ni Mkristo na nitawashuhudia wafike kanisani. Yaani inatakiwa tuende kwa kasi kwa sababu muda tulionao ni mchache. Naingia kwenye somo langu. Nataka tufundishane kwa dakika chache hizi. Somo andika kuwajua pepo wachafu. Haleluya. Kuwajua pepo wachafu. Kitu kinachonyanyasa watu wengi ni pepo wachafu. Haleluya. Pepo mchafu ndiye anayenyanyasa asilimia ya watu wengi katika ulimwengu huu. Haleluya. Pepo wachafu. Sasa mara nyingi Yesu wakati anaenda kuhubiri, anaenda na wanafunzi huku na huku, walikuwa wanaangalia Yesu kile anachokifanya. Wakikutana na mgonjwa, yule mgonjwa Yesu anamponya. Haleluya.
Amen.
Wakikutana na mtu amepagawa na mapepo, Yesu akawa anawaombea wale watu wanafanya nini? Wanapona. Ila wanafunzi wake wakawa hawana uwezo huo, hawana nguvu hiyo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukisoma kitabu cha Marko 3 mstari wa 11. Marko 3 na mstari wa 11. Ehe.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kitabu cha Marko mlango wa 3 mstari ule wa 11. Neno la Mungu linasema, na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Ehe. Ishia hapo hapo. Na kila walipomuona wale pepo wachafu walipomuona Yesu walipiga kelele wakasema, kweli wewe ni mwana wa Mungu.
Ndiyo. Amen.
Mapepo ukienda hospitali kupima hayaonekani.
Ndiyo.
Labda kama kuna daktari hapa anaweza kampima, akaenda maabara akapima pepo likaonekana.
Hayupo.
Hayupo.
Ndio.
Kwa hiyo kama una pepo litazidi kukutesa mpaka uje kwenye madhabahu kwa mtumishi wa Mungu.
Amen.
Ili aliamuru ile pepo likuachie wewe huru.
Ndio.
Mapepo yanafunga biashara.
Amen.
Mapepo yanachafua kazi. Pepo wachafu kazi yake.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Una mke mzuri, pepo mchafu anaweza akamchafua, alafu wewe ukimwona unaona kama hafai, kama sio mwenyewe, kama amebadilika, kama yani tayari wakati ni yule yule, ila pepo mchafu amechafua.
Ndio. Amen.
Na anamchafua pale anapokuwa amekengeuka kidogo. Haleluya.
Amen.
Unakuta mbona hao walikuwa na upendo sana, walikuwa wanapendana, au walikuwa wanaongozana huku. Unashangaa hata kuongozana naye ni kama amekuwa mbaya, ni kama hafai kuongozana. Pepo mchafu ujue ameingia hapo.
Amen.
Sasa Yesu wakati anapita, pepo mchafu alimtambua huyu ni Yesu, na walipiga kelele wakatoka.
Amen.
Na wewe mtumishi wa Mungu, wakati Biblia imeandikwa hivyo, kila pepo wachafu walipomwona Yesu walikuwa wanakimbia. Yesu akaona kwamba hawa niliongozana nao wanafunzi, kuna wakati sitakuwa pamoja nao.
Amen. Ndio. Amen.
Watafanya nini? Kuna wakati walienda kukemea pepo liligoma.
Ndio.
Wanafunzi wa Yesu waliomba, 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 pepo liligoma kufanya nini?
Kutoka.
Wakarudi kwa Yesu wakasema, we, yule mtu akasema nyie mmeshindwa, ngoja nimpeleke kwa Yesu.
Amen.
Kwa hiyo wale wanafunzi wa Yesu pamoja na yule mwenye pepo na ndugu zake wakaja. Sasa bwana mkubwa, tumemleta mgonjwa. Yesu akamwombea, wale pepo wachafu wakafanya nini?
Wakatoka.
Akawa mzima.
Amen.
Wanafunzi wakasema, mwalimu wetu, yani tumesumbuka, tumetoa jasho, tumetumia muda mwingi sana, lakini mapepo hayajatoka. Umefanya nini mpaka haya mapepo yametoka?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Akasema mambo mengine haiwezekani bila kufunga na kufanya nini?
Na kuomba.
Umesema kesho tunaanza nini?
Maombi.
Haleluya.
Amen.
Kuna mambo yako mengine ukialisha kufunga, hata ungeomba namna gani, mengine yanakwama.
Ndio. Amen. Amen.
Yaani mengine unaomba sawa, tunaomba. Kuna mengine mpaka uingie kufunga ndipo yanatoka.
Ndio.
Kwa hiyo kesho amesema tunafunga, ukiahirisha ujuage kuna mambo yako baadhi hayatatoka ambayo yangetakiwa kutoka kwenye mfungo.
Amen.
Hebu unanielewa?
Amen.
Kuna jambo mpaka uingie kufunga ndipo linatatuka.
Ndio. Amen.
Kuna mambo mengine hata usipofunga linatoka, lakini mengine mpaka uchukue gharama.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati mwingine kitabu cha Mathayo, haleluya.
Amen.
Mathayo 10 mstari wa kwanza.
Ndio.
Yesu alipoona kwamba hawa baadaye watalemaa, watashindwa, Biblia inasema hivi. Naomba hapo utasoma, wewe andika, naomba andika. Haleluya.
Amen.
Yesu akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Ndio. Ndio. Amen. Aina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wewe ukimwamini Yesu una uwezo wa kuomba pepo likatoka, wachawi wakakimbia, magonjwa yakatoka, wewe mwenyewe ukifanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu.
Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu akawapa amri. Kwa hiyo kutoa mapepo ni amri, sio ombi.
Amen.
Siku moja tukaalikwa sehemu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wakati injili inaanza, nikashangaa tuko kwenye mkutano, mtumishi anaanza kuhubiri, wanakwaya, baadhi ya mwanakwaya kutoka kanisa langu akadondoka pepo, alafu amevaa sare. Ile nijisikia hasira. Nikasema mama yangu, hii ni aibu. Aibu. Yaani wanaimba. Nikajua kumbe mapepo haangalii unaimba. Hayaangalii kuna kitu ambacho kinaondoa pepo. Haleluya.
Amen.
Nikaanza kujifunza. Yaani tumealikwa, tunaimba, wanakwaya amevaa sare, alafu mmoja wapo akadondoka pepo, akaanza kuombewa. Nikasema tukirudi nyumbani nitaanza upya kuwatengeneza hawa ili wasije wakadondoka pepo, wananiaibisha. Yaani nijisikia ovyo kweli.
Amen. Amen.
Niliporudi kanisani nikasema tunatangaza mfungo na kila mtu lazima Awe na nguvu ya kuombea pepo.
Ndio. Amen.
Wewe hapo inatakiwa uombee wenye mapepo, sio wewe. Sasa unatoka kwenye kanisa hili alafu udondoke pepo uombewe wewe. Hapana. Nilichojifunza ni kwamba kuna watu wanakuwa na mapepo. Ila mapepo nataka nikueleze. Haleluya. Yaani mapepo yakwambia tumezuia asiokoke, tumepanga, tumezuia, lakini mpaka amefanya nini? Ameokoka.
Ameokoka.
Lakini hatutatoka kwenye mwili wake hata kama kanisani anafanya nini?
Anakuja.
Anaenda. Wakiona mtumishi amefunga na kuomba, yanajua mapepo kwamba ibada ya leo hatuwezi kufanya nini? Kuhimili. Kwa hiyo unatoka nyumbani una mapepo. Ukifika njiani anasema wewe tukuache uende kanisani. Tukuache uende Nenda kanisani ila tuwakusubiri kwenye njia.
kanisani.
Yanabaki kwenye mti au njiani. Ukija hapa maombi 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 unabubujika. Ndio maana unakuta mtu akiwa hapa iko vizuri, akifika nyumbani tofauti na unavyomuonaga kanisani.
Amen.
Ujue kuna kitu.
Amen.
Kwa hiyo mapepo yanafichama kwenye mti. Huko huko yatasubiri, utafanya ibada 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 ibada. Naomba simama mtumishi. Utafanya ibada vizuri sana na utaabudisha vizuri sana, lakini unaporudi nyumbani yanaanza kuangalia ametoka kwenye ibada. Sasa pale ukifika kwenye njia ulipoyaacha yanaangalia, yakiona wewe ni moto yanakaa mbali na wewe, ila unapoenda nayo yanafanya nini?
Yanakufuata.
Akisimama nayo yanasimama. Yakitaka kusogea moto unawaka, yanarudi. Yatafuatana na wewe hata siku tatu mpaka wiki, yahakikishe umekuwa baridi, yanasogea, yanasogea. Yakishaona tuone, unashangaa ta yameingia hapo tayari. Ila kanisani unafanya nini?
Unakuja.
Unaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mapepo hata yakiwa na mbinu gani, ukiingia kwenye mfungo wa maombi na ukasoma neno, litakuelekeza.
Ndio. Amen. Ndio.
Baba amesema hivi, mama hapa ameshuhudia, amesema fumba macho.
Amen.
Kuna mwalimu wa kwaya hapa amefumba macho, alafu akawa anaonyesha ishara ile, akasema kwa nini hapokei? Kwa sababu hafanyi nini? Haoni. Haleluya. Fumba macho, akafumba macho, akaanza kumpa kitabu, akawa haoni. Kwa hiyo hayuko tayari kuchukua wala kupokea kwa sababu macho hayafanyi nini? Sasa maombi yetu ni kwamba Mungu atupe macho rohoni. Hatutakiwi tuabudu pamoja na mapepo. Hatutakiwi kuja kuabudu hapa na mapepo yako ndani yetu. Tunaimba na pepo liko ndani. Tukatae. Haleluya. Hata yaliyo nyumbani yakiona una msimamo uko moto, yatajitahidi yatume mtu yoyote aje akukorofisha nyumbani ili ufadhaike, Roho Mtakatifu aondoke pale, afu ndio ya kuingia. Kwa hiyo ndio maana ibada mpaka nyumbani.
Amen.
Wanasema ibada njema inaanzia wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Usije hapo ukawa vizuri afu nyumbani wakakuta ovyo. Kwa hiyo naomba utambue kazi za shetani. Kazi za mapepo ndivyo zilivyo.
Amen. Amen.
Mengine hata njiani haiwezi kufanya nini? Kubaki, yanabaki nyumbani.
Amen.
Utakuwa unaishi kule lakini kanisani hayagusi wala hayafiki. Ila unaendelea kuabudu lakini kifungo ni kile kile. Leo tunasema maombi haya yafike mpaka nyumbani. Hata kama kuna mapepo ya kusubiri njiani, tunaachilia moto huko.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo Mungu atusaidie kutambua unyenyekevu kwa Mungu na utiifu kwa Mungu ndio unaosumbua mapepo na wachawi.
Amen.
Kwa hiyo shetani akijua wewe ni mwaminifu anakuja kukuondolea uaminifu.
Amen. Ndio.
Akikuta ni mkweli anakuja anaondoa ukweli ili apate sababu ya kukushitaki wewe.
Amen.
Kwa hiyo Yesu ametupa mamlaka ya kutoa mapepo.
Ndio.
Amri, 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 yani ni amri ni tofauti. Amri upende usipende lazima ufanye nini? Ufanye. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo baada ya kurudi kanisani nikaanza kuwafundisha. Kuanzia hapo tukienda kwenye mkutano naona wanakwaya wanakuwa bize kuwaombea watu na kuwabeba wanaopagawa na nini? Na mapepo. Na wewe uwe hivyo mahali hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awatie nguvu katika huduma hii tulionayo. Ni vita.
Hii huduma ni vita. Kwa hiyo uwe tayari, vikwazo ni vingi, wa kukuvunja moyo ni wengi, wa kukurudisha nyuma ni wengi, lakini jipe moyo. Mahali hapa usitoke. Mwambie mimi sitoki hapa. Mwambie jirani yako, mwambie sitoki hapa. Haleluya. Na shetani akiona ukikaa hapo utafanikiwa, atatafuta njia yoyote akuondoe. Usitoke mahali hapa, kuna baraka zako. Usitoke kwenye madhabahu hii. Haleluya. Ila wewe nenda kawasake wengine waongezeke kwa madhabahu hii, lakini sio wapungue mahali hapa. Tunahitaji waongezeke. Haleluya. Ukisema hapa tuko watu 50, tukaomba tukafunga tukasema kila, yani Jumapili ijayo fanya juu na chini, mshawishi yoyote kwa Yesu mpaka uje naye. Yani fanya juu na chini. Haleluya. Yaani msomeshe mpaka akuelewe, Jumapili uje na mtu. Tukiwa 50 hapa sisi tutakuwa 100. Mtu ni huyu mmoja. Jamani, aliyeleta watu wawili hapa naomba asimame. Aliyeleta zaidi ya wawili. Simama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hongera sana. Yaani huwa anapenda kufundisha sana kwa mfano. Kaa. Hapa uliyekuja hapa wewe ni mtumishi. Haleluya. Wanaokuja ndio washirika. Kwa hiyo ukishakaa miezi mingapi wewe ni mtumishi, unastahili kuwaleta watu wengine kwa Yesu. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Tunataka kwenda viwango vingine tofauti na hivi viwango tulivyo navyo.
Amen.
Hii hema ni ndogo. Haleluya.
Amen.
Hii hema hii ni ndogo. Inatakiwa kutanua kwenda huko.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo sasa usipokazana wewe hapa hapatanuki, wewe ndio ukazane.
Amen. Amen.
Pepo wachafu wako kuwinda watu ili kuwarudisha nyuma, na wewe usirudi nyuma kwa njia yoyote ile.
Amen.
Yesu wakati anaenda kwenye nchi ya Wagerasi, haleluya, kwenye nchi ya Wagerasi kuna mtu mmoja alikuwa anakaa kwenye nini? Kwenye kaburi, kwenye makaburi. Yeye alikuwa anawapiga watu kwa mawe, anapiga kelele, anajikatakata kwa nyembe, muda wote yeye ni huko huko. Alafu wakati Yesu anaenda kupita njia ile, watu walimsihi wakasema, usipite njia ile, kuna mtu kichaa mmoja anapiga watu na anawaua watu, kwa hiyo usipite. Lakini Yesu yeye aliongoza kule kule, kwa sababu alikuwa na amri na nini na mamlaka. Wewe umemwamini Yesu, Biblia inasema hivi, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Kwa hiyo wewe umemwamini Yesu, kwa hiyo usisumbuke na chochote. Naomba Mungu akutie nguvu. Tunahitaji kuona ushuhuda, mtu analeta watu 5, mtu analeta watu 6 kwa Yesu, mtu analeta watu 7. Yaani hapo itakuwa ushindani. Kama tulivyoshindana wanaume na wanawake hapa kwenye mchango wa pesa, tushindane na kuwaleta watu kwa Yesu. Wakati naanza injili nilikuwa mwanaume peke yangu na mke wangu na watoto wangu wa kiume, ila wamama wakawa wengi. Nikasema Mungu, injili hii bila wababa sitafika popote. Haleluya. Nikaanza kuomba Mungu walete wanaume. Nikitaka kujadili nakuta najadili na wakike watupu. Nikitaka tunyenyue nguzo sasa, tuko kwenye ujenzi wa kike. Nikaanza kuomba Mungu, nataka wanaume ndani ya kanisa. Nataka wanaume, nikatangaza kanisani, nikasema jamani, mnaona mnanizidi, lakini upo wakati mtaona wanaume hapa. Nilianza kuomba, wanaume wakaanza kuongezeka mmoja baada ya mwingine. Wameongezeka. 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 Nashangaa wamama waliokuwa kanisani ambao wamebeba mimba wanakuja, huyu ni mtoto wa kiume, huyu naye mtoto wa kiume. Nikasema kanisa mnasemaje? Haleluya! Na wakati huo ninatoa ushuhuda, Yesu Kristo akiwa upande wako hakuna atakayekuwa juu yako. Kuna mama mmoja akawa ameokoka pale, akapata mimba, akazaa mtoto wa kike, tukambariki pale, misukosuko ya huduma ikaingia. Iliingia, akaambiwa na mume wake hakuna kwenda kanisa lile. Mume wake akasema hivi, pepo mchafu akapita kwa mume. Mume akasema sitaki kuona unaenda kwenye kanisa lile.
Kuanzia leo marufuku. Akasema sawa mme wangu, na mimi siendi kanisa lolote, mimi ni hapa hapo utakuwa unanikuta nyumbani. Haya, akakaa mwaka. Yuko jirani na kanisa, tukianza kuabudu na yeye anaabudu pale. Tukianza kuomba na yeye yuko pale. Kila tunachoendelea nacho maiki inafika. Kumbe yule mtoto akawa anatamani kuja kanisani ila wa kumleta hayupo. Tukianza kuabudu mtoto anatikisa kichwa kule kule nyumbani, haongei. Tukianza kusifu wanasifu nako kule kanasifu. Siku kamekuwa, yule mama akabeba ujauzito wa pili, akajifungua. Akasema sasa naenda kanisa lingine. Akamchukua yule mtoto akaenda naye, yule mkubwa akaenda naye kanisani. Mtoto alilia kuanzia wanaanza ibada mpaka mwisho. Wewe mnyamazishe, wewe fanya hivi, wanampa ndizi hamna, wanaleta pipi hamna, wanaleta hiki hamna. Alipiga kelele yule mtoto, wakasema we mama, airisha huyo mtoto utakuwa mgonjwa, nenda naye nyumbani. Nenda naye nyumbani. Akaahirisha ibada, kurudi nyumbani akatulia. Kumbe wakati huo tunaanza kuabudu kule, mtoto ndani ugonjwa ukaisha, akaanza kurukaruka ndani. Akaanza kucheza. Yaani mtoto umenikatisha ibada, nimerudi nyumbani nafikiri unaumwa. Tumefika nyumbani meza, kumbe mziki ule wa kanisani unasikika mpaka wapi? Mpaka kwa hiyo akaanza kucheza. Baadaye akasema Jumapili house girl utaenda na huyu mkubwa huku na mimi nitaenda kule. Mtoto alipofika madhabahuni alicheza, alifurahi, alipita mbele akani wao, akaanza kushangilia, wanaimba watoto na yeye yupo. Wanakuja wanakwaya na yeye amesimama. Hakukaa mpaka ibada inaisha. Haleluya. Sasa kwenye madhabahu hii tunasema yeyote aliyeonja neema ya mahali hapa, yani Mungu akuketishe hapa hapa, usitoke. Na hata kama kuna bahati mbaya mwingine ametoka, tunamwamuru Mungu amrudishe, labda ambaye sio wa kusudi. Haleluya. Kwa hiyo baadaye yule baba akarudi, yule mama mwingine naye akafanya nini? Akarudi. Alafu house girl naye wakakaa. Sasa wewe hajasumbua mtoto? Sasa hajasumbua, amecheza hata hivi namvuta twende nyumbani, ibada imeisha na katalia kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye baba akamruhusu mama, asema nendaga kanisani hapo hapo. Amekuja amebariki na mtoto yule wa pili. Kilichomketisha pale ni nguvu ya madhabahu. Na mimi nasema kutokea mtumishi huyu na mimi nimemwona Mungu. Kwa sababu sijawa mchungaji, niko kwenye chuo cha Biblia, tulishikamana naye. Haleluya. Kuna mambo mengi amenifundisha kwenye madhabahu hii, ninamuona Mungu. Kwa hiyo pepo mchafu asije akakuvuruga kwa njia yoyote kukutoa kwenye neema ulionayo mahali hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutamalizia kitabu cha, tuingie kwenye maombi. Tutamalizia kitabu cha Haleluya. Yaani pepo wachafu, nimekupa mbinu kwamba huwa wengine wanaweza wakabaki nyumbani, wengine wanaweza kabaki njia panda, wengine wanaweza wakawa nje na kanisa la hapa kwa sababu moto wa hapa unafanya nini? Lakini watu wengi nyumbani ukifika kuna kitu kinachokurudisha nyuma, alafu nguvu ya Mungu inafanya nini? Hapo ndipo nataka tuingie kwenye maombi. Ukikutana na chochote nyumbani, shetani asirudishe kitu chochote. Anasema pepo amtokapo mtu hupitia mahali pasipo nini? Pasipo maji. Na akiona nyumba imefagiwa huwa anatamani kurudi lakini anashindwa. Huwa anaalika wengine pepo saba walio wabaya kuliko yeye ili wamwingie, na yule mtu hali yake inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Sasa neema tuliyoipata mahali hapa na neema tulionayo mahali hapa, tunataka Mungu asimame juu ya pepo wachafu. Ndio wanaofunga biashara, ndio wanaoharibu kazi, ndio wanaoharibu mtaji, ndio yani kila kitu unachokifanya kimeharibika ni juu ya pepo mchafu. Haleluya. Mwenzetu anasema simu ya kwanza imeharibika, ya pili imefanya nini? Ili Wateja wanaomtafuta wasimpate, anaingia ni kwenye nini? Anaingia kuharibu chombo. Kuna baba mmoja alikuwa anauza chips, gunia moja linaisha, debe 6 akimenya zinaisha. Akaanza kuuza 4, akaanza kuuza 3, akaanza 2, akaanza 1, akafunga biashara. Lakini wakati amekuja kwenye maombi, tukaomba. Wakati tumeomba, kufika nyumbani akalala usiku, akaona kwenye kalai la chips, akaona kuna chapati. Bwana Yesu asifiwe. Anaota ndoto tu, ameombewa kanisani, amefika nyumbani, amelala usiku, akaota ndoto kwenye karai, kwenye sehemu anayopikiaga, yeye anaona ni chapati. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anakaanga chipsi, wateja wanaokuja pepo wachafu kwenye kiini macho wametengeneza, yule mtu anaona nini? Ni chapati. Kwa hiyo lengo anatafuta chips, wewe unaona ni chips. Wale wateja ambao hawana Mungu, shetani anawapiga nini? Upofu. Wanaona, anasema niko anatamani chips, lakini kumbe ni chapati, anageuka. Haleluya. Ila yule ambaye ana Mungu, lile pepo likitaka limgeuze aone ni chapati, hapana, anaenda kununua kwa sababu anaona nini? Maana mcha Mungu. Kwa hiyo watu watakao kuja kununua lazima wapungue, kwa sababu pepo amechafua. Kwa hiyo wale wateja ambao, yani unapofanya biashara lazima waje wote wafanye nini? Wachukue biashara kwako. Haleluya. Kuna mama mmoja akasema, mchungaji, napika maandazi hayaishi. Akawa katika maombi anaachilia damu ya Yesu. Haleluya. Anayafunika maandazi kwa jina la nani? Kwa damu ya Yesu. Kumbe mchawi akitaka nunua andazi anaona moto, analiacha. Akawa anafanya nini? Akitaka, kumbe mwambie Mungu haya maandazi, Mungu yabariki, watu wanunue, yaishe, na nikipata hela nitakutolea fungu la 10 na kanisani mchango hautanifanya nini? Kwa hiyo akawa, kwa sababu amepaka nini? Jamani, kapake damu ya Yesu kwenye chochote, kama mchawi atakula. Hagusi, hanunui. Wewe unataka pesa? Achilia maombi ya kwamba Mungu nataka pesa ili kanisa liende na mimi nistawi. Kwa hiyo ukipaka damu ya Yesu kwenye maandazi, utaomba, utakuja kwa mchungaji. Wewe mchungaji, mimi biashara imekauka, biashara haiendi. Kumbe wachawi wakitaka wanunue, mtu mwenye pepo akitaka nunue andazi, akigusa andazi pepo linafanya nini? Na linatambua, anamwambia hapo sinunue, anaenda sehemu nyingine. Unasema yani wateja wanakuja kwangu lakini wanakatisha. Kumbe kuna namna ya kukufundisha ili uelewe, ufike mbele zaidi. Haleluya. Unaelewa hapo? Baada ya maombi yule mtumishi kuomba, neema ikarudi, pepo wachafu wakatoka. Alafu baadaye pale akaanza kuona watu wakaanza kuona ni biashara ile ile anayoifanya. Tunataka tuombe shetani asikuzuie kwa njia yoyote kwenye biashara yako. Na tunapopambana, watumishi wa Mungu ndio ambao wanafuatiliwa zaidi kuliko mtu yoyote. Ukianza kumwabudu Mungu, vita inakuwa inaongezeka. Tunataka tuingie kwenye maombi. Haleluya. Pepo wachafu, haijalishi wako nyumbani au wako njia panda au wanakusubiri au wameandaa kikwazo, tunamwambia Mungu hapana. Haleluya. Tumwambie Mungu hapana. Naomba tusimame, afu baada ya maombi haya nitampa baba maiki, nitakuwa ninamaliza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Dada mwingine akaja akatoa shuhuda akasema, mimi nina saluni, Jumamosi nakuwa na wateja wengi. Haleluya. Lakini Jumamosi hiyo kuna watu walienda kusuka nywele wakaona pamefungwa. Mmoja akamwambia, mama, nimefika ofisini kwako nimekuta pamefungwa, mpaka nimeenda kanisani sijafanya nini? Sijatengeneza nywele. Yaani nilikuwa na hamu sana. Anasema we, Mimi sikuwa na wateja, nimeshinda pale pale, mlango uko wazi, umekuja umepita hapa sasa pale pale. Kumbe yani ile ni pepo kumsabatisha, kuzuia asione mafanikio. Haleluya. Tunataka tuombe Mungu atusaidie. Naomba nyosha mkono juu.
Natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto. Kwenye malango yangu, kwenye malango yangu, kwenye malango yangu, kwenye malango yangu, ninatuma moto, natuma moto. Wewe pepo, niachie, niachie, niachie. Hakuna kujificha, hakuna kujificha. Kwangu hakuna nafasi, hakuna nafasi kwenye mwili wangu, hakuna nafasi kwa jina la Yesu. Wewe pepo mchafu, niachie. Mimi ni wa Kristo, mimi ni wa Kristo, mimi ni wa Kristo. Achia macho yangu, achia huduma yangu, toka, niachie. Kuanzia leo ninakukataa shetani na kazi zako zote. Wewe pepo mchafu, niachie, niachie, toka, nenda kuzimu. Wewe pepo, nenda kuzimu. Kwenye madhabahu hii hakuna kugusa. Moto, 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 tunakupasua, tunakupasua. Wewe pepo, moto, moto, toka, toka.
Kwenye maeneo yoyote ulionayo, kwenye biashara, kwenye kazi.
Achia, achia.
Kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa moto kwa jina la Yesu, kwa moto kwa jina la Yesu, kwa moto kwa jina la Yesu.
Shetani akuachie, majini akuachie, miungu ikuachie. Achia kinywa chake, achia kinywa chake, achia kinywa chake, achia sauti yake, achia baraka zake, achia mambo yake, achia hii mikono iachie, hii mikono iachie, hii mikono iachie, achia biashara yake, achia mikono yake. Amri zote, amri zote, ni amri zote. Achia, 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 achia. Hii ni amri, hii ni amri. Hakuna kutesa. Toka, toka, toka. Achia, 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 achia. Kwa njia saba na watawanya, kwa njia saba na watawanya. Toka, kwa njia saba. Achia, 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 achia. Achia, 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 achia. Achia maisha yake. Achia viungo vyake. Achia, achia. Achia, achia viungo vyake. Achia viungo vyake. Achia viungo vyake. Achia viungo vyake. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, amenyosha mikono juu kwamba hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Amenyosha mikono juu kwamba hakuna Mungu mwingine